الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل التوحيد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، عباد الله، عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunamsifu na kulitukuza jina lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na mfano wa amri zake. Na tunakiri ya kuwa sisi Waislamu ni wenye mapungufu, ni wenye makosa, bila shaka ni wenye dosari katika kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu yetu hazina hesabu wala kipimo, na shukurani zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hazina mwisho. Yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote hapa ndiyo marejeo yetu. Na shahidilia ya kwamba nikikubali kwa moyo, nikitamka kwa ulimi, nikitangaza hadharani imani yetu, bila shaka hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimilike maeneo matakatifu alipolazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mwingi wa ukarimu, mwingi wa huruma. Allah, nasi tunakuomba utuweke katika orodha ya waja wako wacha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nami pia bila kuisahau nafsi yangu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa mchana, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa jioni, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa na shida, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo mnapokuwa na furaha, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa mahala pasiri, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapokuwa mahala padhahiri, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaquna, walishafanikiwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anazungumza Mwenyezi Mungu mtukufu.
Ndani ya kitabu chake kitukufu akisema ya kwamba walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia na sisi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anazungumza Mtume, rehma na amani za Allah zimfikie, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, rawahu Ahmad. Hakika mimi nimetumwa katika walimwengu kuja kuizagaza na kuieneza tabia iliyokuwa njema. Inna aqrabakum manzilatan yawma alqiyamah ahasinukum akhlaqa, hakika mtu ambaye atakayekuwa karibu nami siku ya Kiyama ni yule mbora wenu mwenye tabia iliyokuwa njema. Bila shaka katika tabia zilizokuwa njema, na ni moja katika mambo ambayo yanayozidisha imani yako, na ni katika mafunzo aliyotufunza mtukufu wa daraja, rehma na amani zimwende, kuwaheshimia wazee wetu, kuwapa heshima yao. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndani ya maneno yake, inna min ijlalillah ikrama dhi shaibati almuslim, rawahu Abu Daud min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Hakika katika kumuheshimu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwaheshimu wale wazee waliozeekea ndani ya Uislamu. Bila shaka kuwaheshimu na kuwatanguliza katika kila jambo, ikiwa ni katika chakula, ikiwa ni katika mazungumzo, ikiwa ni katika kuingia, ikiwa ni katika kutoka, waanze kutangulia wazee wetu. Huyu ndio mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, kwa kuwa wazee hawa wamezeekea ndani ya dini hii ya Uislamu, wamezaliwa kabla tujazaliwa na wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya sisi kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala kabla sisi hatujamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wazee walifunzwa mengi katika matokeo ya ulimwengu sawa na umri wao, waliona mengi. Ayuha muslim, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kisa cha mzee kongwe kabisa katika mitume wake, kipindi Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam amepewa mtihani mkubwa katika umri wake, bado hajampata mtoto. Alimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama alikuwa ameshazeeka, lakini hakukata tamaa kuna kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Aliomba Nabii Zakaria, ewe Mola wangu, hakika mifupa yangu imedhoofika, nguvu zangu za ujana zimeondoka, nimeishi katika mazingira ya uzee, washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu tayari kimemeremeta kwa hivi. Anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, habli min ladunka waliya, Allah nakuomba unipe mrithi. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumjalia mrithi. Na pia akazungumza Mtume, rehma na amani zimwende, man shaba fil islami shaybatan illa kanat lahu nuran yawma al-qiyama, rawahu Abu Dawud min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Atakayeota hivi ndani ya dini hii ya Uislamu akazeeka hali ya kuwa ni mzee katika wazee wa Kiislamu, basi mvi zake hizo zitakuwa ni nuru na mwanga siku ya Kiyama. Anazungumza Mtume sallallahu wa man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina Falaysa minna, yule ambaye asiyewaheshimu asiyewahurumia wadogo zetu na kuwaheshimu wakubwa zetu na kujua haki za wakubwa zetu, hayuko pamoja na Mtume, rehma na amani zimwendee. Wa fi riwaya, na katika upokezi, asiyejua haki za wazee wetu hayuko pamoja na Mtume, rehma na amani zimwendee. Linakuja kundi likubwa kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimwendee, liyuhadithuhu fil amr, kuja kumwadisia kunako jambo fulani. Katika kundi hilo walikuwa watu wazima na kadhalika palikuwa wenye umri mdogo. Fa arada al-asgharu an yatahaddatha, akataka mdogo wao kuanza kuzungumza na kuanza kumwadisia Mtume, rehma na amani zimwendee. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule kijana na kumstopisha, kabir kabir kabir, azungumze yule ambaye ni mkubwa. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonesha nafasi ya wale ambao ni watu wazima, azungumze yule ambaye ni mkubwa katika umri. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusimulia Bibi Aisha alipokuwa amelala anaipata ndoto, na ndoto za mitume ni kweli kabisa. Alipokuwa analala anaiota ndoto kuwa anapiga mswaki, wa indahu rajulani, na pembezoni mwake pakiwa wako watu wawili, umoja ni mkubwa kuliko mwingine. Alipomaliza kuswaki yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua mswaki akampa yule ambaye ni mkubwa, kisha akazungumza maneno haya, inna Allaha auha ilayya an ukabbir, hakika Mwenyezi Mungu amenifunulia mimi Mtume nianzie yule ambaye ni mkubwa. Anatusimulia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie, raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yastan, nilimuona Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee akipiga mswaki. Fa'ata siwaka akbara alqaum, kisha alipomaliza kupiga mswaki akachukua mswaki wake akampa yule ambaye ni mkubwa wao. Waqala, kisha akazungumza maneno haya, inna Jibrila alayhi salamu amarani an ukabbir, hakika malaika Jibril amani iwe juu yake ameniamuru nianzie yule ambaye ni mkubwa. Ibadallah, watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofungua mji mtakatifu wa Makka alikuja sahaba mwema Abu Bakar Siddiq akiwa pamoja na mzee wake, wa huwa yaqudu, na yeye akimbeba. Wa fi riwaya kana shaykhan kabira, alikuwa mzee kongwe kabisa. Falamma nadhara ilayhi nabiyyu rahma, kipindi alipomtazama Mtume rehma na amani zimwendee, aliingiwa na huruma kuona jinsi Abu Bakar Siddiq anamsumbua mzee wake. Sikiliza maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake, halla tarakta shaykha fi baiti wa ana ati, kwa nini hukumuacha mzee nyumbani kwake nami nifunge msafara wa kumfata mzee? Angalia jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na walea maswahaba heshima za kuwaheshimu wazee, na mzee wake hicho kipindi alikuwa bado hajasilimu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fadaahu ila alislam, akawa amemlingania aweze kuingia katika Uislamu, akawa amesilimu mzee huyo kongwe. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, katika kuwaheshimu wazee ni kuanza kuwatolea salamu. Anasema Mtume rehma na amani zimwende, yusallimu saghiru ala alkabir, rawahu Muslim. Aanze kumsalimia mdogo mkubwa, mdogo amwanze mkubwa kumtolea salamu. Haya ni mafunzo ambayo tuliofunzwa na Mtume rehma na amani zimwendee katika ibada za Bwana Mtume kila siku katika maisha yake, katika sala yake alikuwa anapendelea nyuma yake pasimame wazee wenye busara, wazee wenye akili timamu. Kila siku Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama anavyotusimulia sahaba wake Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wasimame nyuma yangu katika ibada ya swala wale ambao ni watu wazima Wazee wenye busara. Haya ni maneno ambayo aliyokuwa anayapendelea Mtume sallallahu wa alihi wasallam. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, waliya umma akbarukum, na akusalisheni yule ambaye ni mkubwa wenu. Katika maneno mengine Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa aqdamuhum sinnatan fa in kanu fi sunnati sawa'an fa'alamuhum faaqdamuhum hijratan au sinna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusimulia katika hadithi hiyo akionyesha kuwa maimamu watapokuwa sawasawa katika kisomo cha Qur'ani, wamehifadhi yote sawasawa, basi wamtangulize yule ambaye anaonekana na suna nyingi kuliko mwingine. Ikiwa watalingana katika hilo, basi watazame yule ambaye aliyehama kabla mwenzake. Ikiwa katika hilo watalingana, basi watazame yule ambaye aliyezaliwa kabla mwingine, yule ambaye aliyekuwa Muislamu kabla ya mwingine. Ayuha almuslimun, ndugu zanguni katika imani, bila shaka anapokuwa mzee ni wa karibu yako katika familia, au ukawa una ukaribu naye akawa ni baba yako au mama yako, adhuma haqo, haki yake inakuwa ni kubwa zaidi kwako. Unatakiwa kumheshimu na kumtukuza na kumpa nafasi yake, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Mtu atapokuwa na wazazi wake wawili wakafikia katika uzee, umoja wao au wote wawili, fala taqul lahuma uff, katika kipindi hicho kizito Allah subhanahu wa ta'ala ananuhusia mimi na wewe usiseme kuambia wazee wako, ah, mbona mnanikerakera, mnaniudhi. Haya ni maneno ambayo yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Waqul lahuma qawlan karima, bali zungumzeni maneno yaliyokuwa mazuri. Wa tilka al-amthal, na hii mifano ambayo mnaisikia bila shaka ndio gisi wazee wetu katika mji wa Buyenzi walipokuwa wanaishi katika miaka hiyo ya nyuma, walikuwa wakiwalea vijana wao katika mazingira yaliyokuwa mazuri, mazingira ya kuwaheshimu watu wakubwa. Pale ambapo mzee anapomwita kijana wake na kumwagiza, nenda kwa mzee fulani umwambie kama ninakutuma. Labda kijana kafika pale kamsalimia, akumsalimia mzee, kaanza kumwambia mzee ananituma. Anamwambia mzee, nenda kwa baba yako umwambie akufundishe nini, akufundishe adabu. Kisha anarejea na kumwambia mzee, amenambia nirudie unifundishe nini? Adabu. Alikwambia urudie tu akufundishe adabu, kwa jambo gani ambalo umelifanya? Maana yake mzee anataka kujua tatizo ni nini. Au ulipokwenda kule haukumsalimia? Ndiyo, nilipofika kule sikufanya nini? Sikumsalimia. Angalia malezi ambayo wazee walipokuwa wanalea wazazi wake. Kisha mzee anamwambia nenda, jambo la kwanza ukifika, anza kwanza kufanya nini? Kumsalimia. Akifika kwa mzee kule, amefika anamsalimia mzee, anasema tayari mzee wako ashakufundisha nini? Ameshakufundisha adabu na heshima. Namna hiyo wazee wetu walivyokuwa katika zama hizo za kale, mzee anapokuwa anakula na kijana wake Juma, kisha katika griaje zake anamuona mtu amesimama, anamwambia Juma, yule ambaye alisimama pale ni nani? Juma alikuwa anasikia hofu kumwambia rafiki yake waingie wakachangie chakula, lakini mzee anamuuliza yule aliyesimama pale nje ya griaje ni nani? Hapa Juma anamwambia mzee, ni rafiki yangu, hatuwezi kula hali ya kuwa mwenzako yuko pale nje, mwambie aingie tuchangie nini? Tuchangie chakula. Tofauti na wakati ambao tunaoishi ndani yake, labda umefika nyumbani baada ya kupumzika kidogo, mke wako kakusogelea, kakwambia, e baba Asumani, huyu Asumani wako huyu ameanza kunishinda, kila siku ananiletea watu hapa nyumbani, napakua chakula mpaka kichwa kinauma. Maana yake amefanya kama hii nyumba ni nini? Ni UNICEF. Ameifanya kama nyumba hii ni nini? Ni UNICEF. Na wewe mzee umepewa habari, unamwita Asumani, Asumani pita hapa. Haya ni mambo gani ambayo nahadisiwa na mama yako? Hii ni nyumba ya UNICEF? Ni nyumba kusaidia mayatima hii? Siyo mafunzo ambayo wazee wetu waliokuwa nayo.
Wazee wetu walikuwa wenye kuwakirimu wageni wale wale, sio watoto wao, na inaonyesha heshima ya kuwaheshimu wazee wetu. Watabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, na limetukuka jina la Mola wako mlezi mwenye ukarimu na utukufu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mtakeni msamaha kuhusu makosa yenu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake ambao wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi alladhi waffaqa man sha'a min ibadihi limakarimi al-akhlaq وهداهم لما فيه فلاحهم وسعادتهم في الدنيا ويوم التلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الخلاق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق على الإطلاق، صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الأعلم وعن صحابته الخيار الكرام. أما بعد، فيا أهل الإسلام، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia sisi kuwa Waislamu na pia kaifanya dini yetu hii kuweza kuwa dini bora kuliko dini zote. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminikie mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amesimama mbele ya maswahaba katika nyumba takatifu ya Al-Kaaba, anamuona bibi kizee pembeni ya watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasogea akataka kuona bibi kizee ameikaa pembeni. Waqad dha'ufat basaruha, hali ya kuwa macho yake yameshadhoofika, mzee haoni vizuri kwa kuzeeka sana. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man hadhihi almar'a, Mtume alipomsogelea akawauliza wale ambao wako pembezoni mwake, huyu mama ni nani? Huyu bibi kizee ni nani? Qalu hadhihi Halimatu Sa'diyya, wakawa wamemjibia Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu ambaye aliyekaa hapa ni Halimatu As-Sa'diyya, mwanamke ambaye aliyemnyonyesha Mtume bado akingaliki mdogo. Baada ya Mtume rehma na amani, palipopita muda mrefu hampigi jicho zaidi ya miaka 50, anakuja kumuona mama huyu, palishapita miaka 50, ameshazeheka. Mtume sallallahu alayhi wasallam, fanazala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ilaiha, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akateremka. Alipoteremka, wadhammaha, kisha akamkumbatia akampa yambi, waqabbalaha, kisha Mtume akambusu, wa wadaa ridaahu laha, kisha akachukua nguo yake ya juu akamtandikia yule bibi kizee, kisha akamwambia ijlisi innaha ummi, kaa hapa, hakika huyu ni mama yangu aliyeninyonyesha. Angalia ndugu zangu ni Waislamu, hawa ni wazee wetu ambao ni wakubwa ndani ya vifua vyetu, kibarun fi ayunina, ni wakubwa ndani ya macho yetu, ni wakubwa ndani ya nafsi zetu. Wazee hawa wametulea kwa shida na raha, lazima tukumbuke nafasi zao. Bila shaka mtu anapofikisha umri wa miaka 40 ni fursa ya kuweza kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa pale ambapo anapoona katika imvi zake, katika nywele zake pameanza kuja imvi moja mbili. Hii ni fursa na mesaji kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa watu wema, wanapofikisha umri wa miaka 40 walikuwa wakirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomba msamaha wa makosa yao yote waliyafanya huko katika miaka hiyo ya nyuma. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, hatta idha balagha ashuddahu Wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Mja mwema anapofikisha umri wa miaka 40 anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, e Mwenyezi Mungu Mola wangu, niwezeshe niwe katika wale ambao wanaoshukuru neema zako. Mimi kufikia hapa katika umri huyu, Allah ni katika neema umenijalia. Wako wengi katika ndugu zangu hata miaka hii hawajafanya nini, hawajaifikisha. Mimi pamoja na wazazi wangu, na unijalie Allah subhanahu wa ta'ala katika umri huyu ambao niliofikisha, an a'mala salihan tardah, kuwa mwenye kuyafanya matendo mengi mema unayoyafurahia na kuyaridhia wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslih li fi dhurriyyati, Allah ninakuomba unitengenezee kizazi changu, Allah niongozee watoto. Katika umri wa miaka 40 mtu anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba yeye Allah amtengenezee watoto wake. Inni tubtu ilaika, hakika mimi nimetubia kwako Allah, nimerejea kwako. Wa inni minal muslimin, na hakika mimi niko miongoni mwa wale ambao ni Waislamu wanaonyenyekea chini ya amri zako. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, hao ndio wale ambao tunawakubalia mazuri yao katika matendo walioyatenda. Wanatajawazu an sayiatihim, na tunawavutia makosa yao. Ibadallah, waja wa Allah. Dakhala Sulaiman ibn Abdul Malik, aliingia Sulaimani mtoto wa Abdul Malik. Faraa rajulan musinna, akawa amemuona mtu ambaye mwenye umri mkubwa. Faqala ya shaykhu atuhibbu almaut, akawa amemuuliza hivi mzee, ya shaykhu, ewe mzee, atuhibbu almaut, hivi unapenda kufa? Sikiliza jibu la mzee, la, hapana, mimi sipendi kufa. Wabimadha, kwa nini haupendi kufa na hali ya kuwa umri wa mwanadamu hali zetu ni tatu. Jambo la kwanza shababun, ni ujana. Jambo la pili shaibun, ni uzee, mtu kuzeeka na kuota hivi. Thumma almautu, kisha baada ya hapo ni mtu kuondoka dunia na kufa. Na jambo ambalo linalobaki baada ya mtu kuondoka, wayatluhu min alasmani maitu, linabakia kuwa maiti fulani, maiti fulani. Na mtu anapokata nafsi yake wanasema toa jeneza la maiti, maana yake jina lake limepotea baada ya kuondoka. Kwa hiyo mzee anakataa, anasema mimi sipendi kufa. Kwa nini? Sikiliza jibu lake. Qala dhahaba shababi wa sharruhu wa jaa alkibaru wa khairuhu. Kwa nini haupendi kufa? Kwa sababu tayari umeshaondoka ujana wangu pamoja na mitihani yake, pamoja na shari zake, na umekuja uzee pamoja na kheri zake. Angalia, uzee ni moja katika sababu za watu kusogea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uzee umekuja na kheri zake. Ninaposimama na mtaja Allah, kila nikitaka kulala msikitini nafika mapema. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrukum man tala umruhu wa saa amaluhu. Rawahu Tirmidhi. Mbora wenu ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa umri mrefu katika umri huyo subhanahu wa ta'ala, na mbora wenu ni yule ambaye, na mtu ambaye ni muovu zaidi ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa umri mrefu kisha akawa mwenye kuyatenda matendo yaliyokuwa mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema, awalam nu'ammirkum, je, hatukukupeni umri wa kutosha, miaka 40, miaka 60 na zaidi kidogo ya hapo, mkaishi katika maisha haya ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala, tadhakkara man tadhakkara fihi wajaakumun nadhir, akakumbuka mwenye kukumbuka kwa matokeo yaliyomtokea katika maisha yake, mengi ameyaona. Wajaakumun nadhir, na akakujieni mwonyaji. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Abbas, na mkajiwa na mwonyaji. Katika tafsiri ya aya hii, ashaibu ni mtu kupata hivi, maana yake ni ishara na mesaji kutoka kwa Allah.
Kuwa siku zako zinakwisha, siku zako zinakwisha. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, tazama matendo ambayo unayoyafanya katika umri, katika huyo. Wengi kati yetu hapa tunaweza kuwa na umri huyo au tumezidisha au tuko karibu ya kueneza umri huyo. Tazama mwanamama, umri ambao umefikisha, uweze kujisogeza karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ibadallah, ala wasallu ala ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibukum Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabin nabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya khayra man tajawaza wa afa. Allahumma ij'al khayra a'marina awakhiraha. Allahumma ij'al khayra a'marina awakhiraha wa khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqak. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khair, wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, waj'alna min al-aminin. Allahumma ighfir li jami'i mauta al-muslimin alladhina hum shahidu laka bil wahdaniyah wa bin nabiyyika bir risalah wa matu ala dhalika. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin wa dammir a'da al-islam. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.
Al Huda, mwongozo wa jamii.